Jamii za wafugaji kaunti ya Kajiado zimeanza kufaidi mapato ya hewa ya kaboni kufuatia mpango wa ushirikiano na sekta ya kibinafsi. Kundi la wafugaji 3,000 la Shompole lililoko Kajiado Magharibi ni mojawapo ya makampuni zinazonufaika mpango huo wa kuzalisha hewa ya kaboni. Nancy Kering sasa anaarifu.
Jamii ya Wamasai mara nyingi hutumia ardhi ya jamii kwa malisho ya mifugo wao. Licha ya jamii hii kumiliki ardhi kubwa na mifugo wengi, ukame umelemaza ufugaji kwa kiwango kikubwa na kuwaacha fukara. Huku mazungumzo kuhusu mapato ya hewa ya kaboni yakizidi nchini, kaunti ya Kajiado haijaachwa nyuma. Kundi la Shompole lililoko Magadi, Kajiado Magharibi, limeafikiana na shirika la Soil for the Future kuweka mpangilio ya kuimarisha kiwango cha hewa ya kaboni kupitia utunzaji wa malisho ya mifugo na mazingira.
Kwa hakika tumepata around 16 million na nimeweka milioni 7 kwa education, ambaye kwa sababu community yetu wako chini. Hiyo milioni 7 itawatosha wote, kwa sababu tuko na watoto zaidi ya 400, na hata tukimpea kila mtoto wa secondary 20,000 na wa college 30,000 ama universities itatosha, na tumefurahi sana.
Tuko na hii pesa yes, ilipata saizi karibu 16 million, na nataka kushukuru sana sana, nataka kushukuru sana sana. Sasa hii naona saizi watoto wa Shompole haiwezi saizi, hakuna saizi mtu anaweza kusema haiwezi soma kulingana na hiyo pesa.
Kupitia mkataba huo, wanachama watakabidhiwa shilingi milioni 16 kila mwaka.
Sisi tunafurahia na tunaomba Mungu kama kuna ingine inaweza kuja, tuko tayari kupokea kama wanashombole. Tulikuwa tunaomba hata kama itawezekana wa vijana waajiriwe. Tuko na vijana wengi sana wanakaa manyumbani kwa sababu ya kazi, na kama hii kitu itakuwa ni ya faida kwetu, tungefurahia sana watoto wetu waajiriwe, waache kukaa bila kufanya kazi.
Baada ya mazungumzo mengi tumekuja kujua ya kwamba Soil for the Future tukifanya pamoja na wao tutaweza saidika kama community land, kwa sababu kuna vitu mingi kupitia ile pesa ambayo watatulipa baada ya sisi kufanya yale ambayo tumekubaliana tutafanya. Tumekuwa na kiangazi mrefu mrefu kwa sababu ya hii mambo ya climate change, na tumejua tutakapoweka grazing patterns tutaweza saidika, na tutakapokosa kukata pia miti tutaweza saidika.
Ranchi zingine kadhaa za vikundi ambavyo vimetia saini mikataba ya mapato ya kaboni na mashirika ya kibinafsi ni Imbirikani, Rombo, Kimana miongoni mwa zingine. Msajili wa ardhi wa Kajiado Magharibi Paul Tanui amewataka wakazi wa Kajiado kutumia ardhi yao vyema ili wanufaike.
Benefits yenye inakuja under the community ni mingi kuliko kama wangekuwa wamekatakata mashamba zao. Leo tumeshuhudia hii community ya Shompole wakisign carbon credit agreements. That means watapata funds yenye wataendeleza maendeleo ya community ya Shompole.
Kenya imetajwa kuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha hewa kaboni na kuchangia 20% barani Afrika, ambapo kufikia mwaka 2030 muungano wa sekta ya kibinafsi unakisia kuwa biashara hiyo itazalisha shilingi bilioni 85 nchini. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Shompole, Kajiado Magharibi.